Almar'u ma'a man ahabba, atafufuliwa mtu siku ya kiyama na wale aliyowapenda. Kuna watu ukizungumza watu wanaoitwa wasanii, ana mapenzi na mwanamuziki fulani kuliko anavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaweza kupigana kwa sababu tu fulani katajwa vibaya katika watu wanaowapenda. Bali kuna watu wanawapenda waigizaji fulani wa filamu. Mimi nakumbuka tukio moja, mtu mmoja katika mlango wa nasaha, ilikuwa ni kadhia, mama wa Kiislamu anaelezwa mambo ya dini, anasema lakini haijakaa vizuri kwa sababu hata Kanumba aliwahi kusema hivi. Waliyadhu billah. Inakuonyesha ni kiasi gani huyu mtu amemshiba ndani ya moyo wake. Almar'u ma'a man ahabba, atafufuliwa mtu siku ya kiyama na wale aliyowapenda. Na wewe ma'a man ahbabta, utakuwa pamoja na hao unaowapenda. Ikiwa kweli wampenda Allah, unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfuate Mtume. Na kumpenda Mtume ni kuzinusuru sunna zake, sunna za kimaneno, za kivitendo, za kiitikadi. Mafuhumu ya kumpenda Mtume imebadilika kwa baadhi ya Waislamu wa zama zetu hizi. Imekuwa kumpenda Mtume ni kumuimbia nyimbo nzuri nzuri za kumsifu, ni kucheza. Na kadiri zama zinavyokwenda tunaendelea kuyaona maajabu. Leo hii kuna vijana mabarobaro ambao wanachafua sum'a ya Uislamu. Unawakuta vijana wamevaa mavazi dhahiri, mavazi mazuri ya Kiislamu, wanakata viuno wakicheza, eti wanafanya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayo sio mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.